Bana, inakuwaje? Yeah, mimi naitwa Mr. Baro. Ukiniita crush wa dadako utakuwa hujakosea. Na upande mwingine hapa si mwingine unaweza kumuita Mbavu. Sio Mbavu yule mtangazaji wa Sadi TV wa No Stress, ni Mbavu mwingine huyo kabisa. Ukimwona wewe mwenyewe unahisi ni mtu fulani ambaye kwenye masuala yetu ya utangazaji hayupo, ila kwenye masuala ya movie ndo utamkuta mambo kama hayo. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Unyama? Kwanza kabisa natamani nijue kwa nini uliamua kutumia jina la Mbavu? Ndo jina lako la kuzaliwa ama ndo jina ambalo umeamua kujipachika mwenyewe?
Ni jina ambayo nimepewa na wasanii wenzangu.
Right.
Yeah.
Kwa nini ulichukulia fresh na ukaamua kulitumia?
Yeah, nimechukulia poa kwa sababu ni nickname wa jamaa amenigei nikaona fresh.
Yeah.
Ila niliwauliza kwa nini umeniita Mbavu, wakasema tumeona kwa ajili ya mwili wako ni mdogo.
Yeah. Ni mdogo.
Nikasema sio mbaya sana.
Right.
Yes.
Okay. Natamani kuelewa. Nadhani ni mara mbili toka nikuone upo location na Elocho, ama unaweza ukamuita Mr. Apito ama ukamuita Profesa Makuga kama watu wengine wanavyoita, lakini sio Makuga kwa kuwa Makuga mwenyewe kwenye ile movie alikuwa ni mchawi mchawi na Elocho alikuwa ni mtu mwingine, lakini watu wana mix majina. Okay, nimeona mpo location na hii ni mara mbili kabisa na kuona mpo naye. Kitu gani ambacho kinasababisha wewe kuwa Bennett sana na Mr. Elocho?
Kitu cha kwanza niseme jamaa anaweza kazi.
Yeah.
Yeah, jamaa anaweza kazi afu anajua kumkea msanii mwenzake location.
Yeah.
Yes.
Alright. Ni utofauti gani ambao umeona kwa Elocho na waigizaji wengine ambao umewahi kuigiza nao hapa kwetu nyumbani?
Tofauti ni mkubwa sana kwa sababu Elocho ni mtu mwelewa.
Yeah.
Afu tena ni Elocho ana makuu sana yani.
Alright.
Yeah, ana makuu afu ndo kama hivyo yani nimemuelewa tu jinsi alivyo.
Yeah. Right.
Yes.
Natamani kufahamu mpaka sasa hivi ulivyo, una movie ngapi kwenye akaunti yako ya YouTube, ama umewahi kuigiza movie ngapi ambazo unahisi wewe hizi hapa ndo nimeigiza mle ndani na nimehusika kama nilivyokuwa nataka mimi kama mimi?
Ya, mimi kama mimi kuanzia tokea nianze kuigizia mwaka 2016 niseme na movie kama 40 hivi aza 38 ya
Yeah. Right. Zako binafsi ama umeshirikishwa mle ndani?
nimeshirikishwa.
Right. Kuhusiana na zako binafsi?
Zangu binafsi kuna movie moja kwa sababu nilifunguliwa channel mwezi wa kwanza ya ile ngakina cheka clip fulani tu ambapo kanaitwa Chabo Shida.
Yeah. Yeah.
Ila hivi punde kuna kitu ambacho nitaenda kiachia, ni maana kitakuwa kikubwa sana hapa kwa level hapa kwetu, yani akijua kutokea.
Yeah. Yeah.
Yes.
Right. Kwa nini unasema kwa level hapa kwetu hakijawahi tokea? Watu wengine wao wana kauli kama hiyo hapo. Wewe utawezaje kuithibitisha kuwa hakijawahi tokea hapa kwetu nyumbani?
Cha kwanza mimi napiga movie ambazo mtu akiangalia lazima kimguse fulani hivi.
Yeah. Yeah.
Sipigi movie kwa sababu ni kupiga. Sipigi movie kwa sababu fulani amepiga movie, hapana.
Yeah.
Siwezi.
Right.
Yeah.
Okay, kuna sini yoyote ambayo umewahi kuigiza na ikagusa maisha yako binafsi?
Bado sijawahi kuigiza, ila ambayo naenda kuiandaa sasa hivi
Yeah.
na imani itagusa maisha yangu kwa sababu ni story kubwa sana ambayo imegusa maisha yangu na kitu ambacho kitakuja kutokea kwenye maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Yes.
Right. Natamani uniambie neno moja kuhusiana na kina Gatuso na Echiba.
Gatuso ni Chiba.
Yeah.
Niseme kitu kimoja, mimi siwezi jikompare na wale wa jamaa kwa sababu level yao na ya kwangu ni vitu vile tofauti.
Right.
Ya, niseme wenyewe kwenye sanaa, industry ya sanaa, wangaki wadogo.
Yeah. Right.
Yeah, wangaki wadogo sana kwangu.
Au sio?
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Niseme neno moja tu kwa mashabiki.
Yeah.
Wewe kama mshabiki, kuwa tayari kusubscribe channel yetu na kucomment. Pia usisahau kushare na kusambaza kwa watu ambao wanawapenda. Yes.
Right, na nadhani kitu kikubwa sana hicho ambacho umeongea. Kikubwa tu fanya kusubscribe channel yetu na usisahau kushare, kwa kuwa ukishare hapo utakuwa umetusupport pakubwa sana. Naitwa Mr. Baro, the king of all black men. Nilikuwa na Mbavu hapa kwenye Varado Online TV. Tukutane panapo siku nyingine. See you at the top.